Hivi wewe umeolewa kwenye ndoa yako kuja kuangalia mkato wa chumba pale kwenu au umeolewa kuja kumhudumia mme wako?
Shemeji, kwa nini unaniuliza swali kama hilo?
Nakuuliza swali kama hilo. Kwanza mumeo yupo nyumbani?
Ndio, nimemwacha nyumbani.
Huyo ndo nilikuwa namtaka mimi.
Kwani kwa nini shemeji?
Nikishakutana na mumeo ndo utajua kuna nini. Mjumbe.
Bwana Chaenga. Mbona nakuona uko hai hai sana?
Da, mjumbe. Ni kweli niko hai hai.
Tatizo.
Tena ni bora nilipokutana na wewe.
Sawa.
Maana hii safari nilikuwa naenda kwa Makame. Hivi mjumbe, huyu Makame ni nani katika huu mtaa? Huyu Makame anataka kututawala mtaani hapa au vipi? Yeye ni nani?
Bwana Makame ni raia kama raia wengine. Yeye hapa ni raia kama raia wengine. Hana chochote labda kusema kwamba yeye labda ni mtu wa kiserikali au nini. Hapana, ni raia kama raia wengine. Yeye amefanyaje bwana?
Mjumbe, nakwambia Unaweza kuwa sehemu ya ushahidi kwenye hicho nitakwenda kukifanya kwa bwana Makame.
Sawa. Sawa.
Mjumbe, Makame anatembea na mke wangu mimi. Makame anatembea na mke wangu mimi, yeye kama nani? Mimi sina akili nilimuona nikamweka ndani. Kwa nini anajalalishia haki za wengine, anajalalishia yeye?
Bwana Chaenga, hebu tuliza munkali kwanza. Una ushahidi juu ya hilo?
Ushahidi? Ninao. Ushahidi wa kwanza jana. Sheikh Bwana mimi amenifuata nyumbani. Ananiambia hizo taarifa kwamba amemkuta mke wangu akiwa na Mpemba. Sawa? Jana nikawa ni mwenye subira, nikatumia hekima. Jana kutwa nzima usiku kucha nashindwa kufanya maamuzi, roho inaniuma. Nimetoka, nimekutana tena na bwana Sheikh Bwana leo sasa hivi unavyoona hapa mguu. Nimetoka kuachana na bwana Sheikh Bwana. Nikamuoji kutafuta uthibitisho juu ya hilo, akanithibitishia amewaona kwa macho yake mawili na amethibitisha kwa ubongo wake. Kwenye hili mjumbe, naenda kumwaga damu ya Mpemba.
Hapana kijana wangu, kuna kitu kimoja. Ushahidi ambao unahitajika sio kwa maneno. Ushahidi ambao ule wa vitendo. Ushahidi ni kitu ambacho ulikuwa umeweza kukiona wewe mwenyewe kwa macho. Lakini ushahidi wa kuambiwa siku zote unakuwa hauna ukweli. Kwa sababu hilo ni swala ambalo linaweza likafanana na ukweli na sio ukweli. Ushahidi wowote unatakiwa kwa kuona wewe mwenyewe kwa macho yako. Huo unatakiwa ushahidi, kwa sababu ile ni ndoa. Ndoa ina matatizo. Ndoa inataka kila kitu sheria.
Lakini mjumbe, hata kama natakiwa nione kwa macho yangu kwa muda ule bwana nani, bwana Kisheki bwana angesema nichukue ili nikaone hilo tukio kwa mke wangu, tungekuwa tushachelewa, kwa sababu yeye anaondoka tu na mke wangu ndo anarudi. Alafu jamani, yule ni mtu mzima ana akili yule, sio chizi. Sheikh bwana ameniambia ukweli mjumbe.
Labda nikushauri mwanangu.
Ndio.
Muona bwana, upate uthibitisho ambao ulikuwa uko sahihi. Sio kuchukua sheria mkononi, itakuwa haifai.
Mjumbe, mimi najua we ni mjumbe.
Ndio.
Kazi yako kubwa ni kuhakikisha amani inapatikana mtaani. Mimi nimepokea hekima zako, nimepokea busara zako.
Nakuomba bwana,
Lakini nakuthibitishia mjumbe, kwenye hili bado nipo kwenye uchunguzi. Endapo nitagundua kweli Makame anatoka na mke wangu, na kuhakikishia kichwa chake halali yangu.
Bwana Chaenga, hapo utakuwa sasa tutachukua sheria mkononi ambazo kwamba hazina maana. Kila sheria, kila jambo lina taratibu zake, inatakiwa zifuatwe.
Makame! Makame! Kishirume hela. Kwa Makame! Kwa Makame!
Shemeji hayupo. Shemeji karibu.
Asante.
Vipi?
Shemeji. Sijui mbaya hivi mwani. Kitu cha hationani.
Vipi mbona kuja na mshamsha hivyo leo?
Hata shemeji kicholeta hapa. Kicholeta hapa leo hii. Na mengi. Sijui hata na hivi. Lakini kikubwa kabisa kwa shemeji. Wewe ni mzuri sana. Na wewe ukiwa wewe si.
Mungu akakupa na mwanaume mzuri. Yaani mkakutanishwa, mkaunganishwa. Mkaunganishwa. Sasa hapo kwenye kuunganishwa ndipo pamefanya mimi nikaja hapa kwako. Kuja kukuelezea sifa za ndugu yangu wa Makame.
Asante shemeji, yaani unavyoongea na unavyonisifiia leo utasema ndo nimetoka kuolewa jana.
Ah.
Wakati siku zote hapo unaniona.
Ndani ya heri ungeolewa jana. Maana uzuri ndugu yangu nisingeuona. Kitendo cha kuolewa muda mrefu ndio kinachofanya mimi nikajua kwa ndugu yangu ni mzuri kiasi gani. Alafu nataka nikwambie kitu. Watu wa Pemba hawa kina Makame hawa. Hata hii familia, kwa sababu huu ni ukoo mkubwa huu. Watu wazuri duniani haijawahi kutokea. Kwani mume haswali?
Ana swali?
Hey. Ushawahi kumsikia mume anavuta sigara?
Hapana.
Anakunywa pombe?
Hapana.
Kitu kingine, ushawahi kumsikia mume wewe eti amefumaniwa?
Shemeji hapana.
Lakini mumeo ana mwanamke.
Shemeji ana mwanamke?
Si wewe?
Kwani shemeji bwana, mbona unapenda kuniweka roho juu hivyo?
Mimi nasema kweli. Bwana Makame bin Faki ana mwanamke. Tena ametulia. Ni mng'avu. Ana mzigo. Akitembea hivi hatai. Mtoto wewe una hatai wewe.
Shemeji karibu.
Haya, asante.
Haya.
Tutaonana kesho shemeji. Ujitahidi bwana. Maji mengi. Maji mengi shemeji. Mwamu.
Baby, yaani unajua leo umenifurahisha kweli.
Kwa nini sasa hivyo?
Yaani umenipa vitu yaani mpaka sijielewi.
We. Sasa mpenzi wangu, mbona ndo kwanza nusu hiyo bado hata sijamaliza mwezi huo.
Mimi sijawahi kuvipata. Hata wewe mume wangu mwenyewe hawezi kunipa vitu kama unavyonipa wewe.
Asante sana mama.
Yaani nakupenda.
Ah, wacha we. Yaani mimi najiona ni mtu ambaye mwenye bahati sana. Yaani naishi kwenye dunia ya maraha. Nafikiri.
Usiambie.
Nikiwa na wewe? Acha tu. Mimi mwenyewe si wazi kuacha hata kidogo. Nipo tayari nikugharamie kila kitu. Utaishi katika maisha ambayo hujawahi kuyaishi hata siku moja. Nakuahidi.
Alafu baby nilikuwa nimesahau. Unajua mume wangu ananiambia eti mimi natembea na Mpemba kweli?
Alafu kwa nini amuisi Mpemba? Itakuwa unatembea naye kweli?
He?
Unatembea naye Mpemba, kwa nini akuwazia unatembea na Mpemba? Wanaume wangapi nani hajawafikiria? Kwa nini nani hawafikiri Mpemba?
Hivi kweli mimi naweza kutembea na mtu kama Mpemba yule?
Ni mwanaume yule pia.
Mwanaume huko kwa wengine lakini sio kwangu mimi.
Kweli?
Yaani anazigana kutembea na mtu kama mimi.
Kwa nini sio hivyo?
Mimi miazi yangu ni kutembea na mtu kama wewe. Ndio azi zangu mimi, lakini sio yule Mpemba.
Wacha. Kweli?
Hebu muone kwanza. Hizo nguo zake zenyewe anazovaa kama maisha yake.
Misuli.
Yaani type yangu watu kama wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Handsome boy.
Wacha wewe.
Chenga.
Naam.
Pole ndugu yangu.
Asante.
Na amini kwamba aloongea ni mjumbe ni sahihi sana, hajakosea. Kwa nini? Unatakiwa kuwa na uvumilivu kwanza. Ukupaswa kuwa na haraka kwenye maamuzi yako.
Kivipi bwana Tawile?
Safi. Kwamba ulipaswa kuwa na uvumilivu kidogo. Usiwe na haraka ya maamuzi yako. Haraka haraka ina baraka. Lakini na imani kwamba hata siku ya ndoa wakati mnafunga ndoa, na mimi Sheikh alitoa hotuba yake ndogo fupi kwamba akasema mvumiliane. Si ndio? Lengo la kuvumilia ni miongoni mwa hayo pia uvumilie. Ukupaswa kuwa na haraka kwa mkeo kumpa ukali. Kwamba ukimpa ukali mke wako na yeye atazidi kutafuta njia mbadala ili akufiche mengi. Lakini ukiwa na uvumilivu mengi utayajua. Stainu bisabri wa sala. Subirini kwa kuswali. Yaani ile subira itakusaidia wewe kuwa na maamuzi mazuri. Subira itafanya kujua vitu vingi sana. Chenga, kupaswa kuwa na ukali kwa mke wako. Kuwa mpole inafanya wewe kujua vitu vingi ambavyo vifahamu.
Bwana Tawile, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Lakini Kipindi ambacho nanisi mimi niwe mwanasubira, niwe mvumilivu ili niweze kugundua mengi ya mke wangu. Vipi mke wangu na bwana Makame na wao wakiwa wanaendelea kuchunguzana? Na kama unavyojua mwanamke aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na akajaliwa kizazi, ni rahisi sana kubeba ujauzito endapo atakuwa analiendea hilo tendo. Sasa ikitokea hivyo, huoni kwamba mimi nitapoteza haki yangu ya kitanda? Na kama unavyojua jamii yote imeshaelewa kwamba kitanda kizai haramu. Ina maana ikitokea mimi mke wangu amepata ujauzito nje ya ndoa, bado yule mtoto atakuwa ni wa kwangu mimi. Nitalea mtoto ambaye si damu yangu mimi. Sasa iko wapi hapo mimi haki yangu ya kitanda?
Chenga, kwanza hongera. Nimegundua kwamba wewe ni mvumilivu, ila kuchukua uvumilivu wako kubeba hivi ndio unashindwa. Chenga, unaposema kwamba sijui kwamba mkeo wakati unavumilia na Makame pia watakutana, sawa? Sheria inasema kwamba ili wewe uamini kama kweli unatakiwa ushuhudie kwa macho yako mawili, tupu zikiwa zinakutana, tena sio mara moja, huko ndio kufumania kwa mkeo. Lakini sio usikie tu maneno kwa mtu anaongea hiki anaongea hiki ndio ukaamini, haitakiwi. Kinyume na hapo utakuwa unafanya dhambi tu ya kuhisi. Kuhusu haramu ya mtoto, kwamba hata ukiwa na shamba lako wewe, mtu kaja kapanda mbegu zake kwenye shamba lako wewe, mali ni ya nani pale kama ikiota?
Mazao ni ya kwangu mimi mwenye shamba.
La hasha, kwamba ni vyema kwamba hata ujue kwamba hata kama akiruka ruka huko pembeni akiwa na ujauzito, basi amini hiyo ni damu yako wewe.
Shoga yangu, maana nataka nisahau hapa. Vipi kuhusu yule mtu?
Yaani yule mtu. Yaani najuta hata kwa nini nilichoa kumuona.
Umeona? Ukasema mimi na ndoa yangu, siwezi kuharibu ndoa yangu. Ukiko wapi?
Wewe unaona shughuli yangu siku hizi inavyopendeza.
Mambo ndo hayo shoga yangu. Maisha yenyewe tunaona. Kibaba ndoo na kidubu mkononi. Yeye mwenyewe Mpemba naye anasema anahudumia anatunza, kumbe anasaidiwa. Nikwambia shoga yangu.
Majukumu kugawana. Ushaambiwa kizuri kwa na mwenzio.
Umeona eh?
Ila shoga yangu yule mtu ni mkorofi. Yaani inafika wakati mpaka mume wangu simpi haki yake ya kitanda kwa wakati.
Ila shoga yangu nafasi usiichezee. Wenyewe watoto wa mjini wanakuambia golden chance never come twice. Nafasi usiichezee shoga yangu, kuna watu wanaitaka leo kesho. Yaani ukifanya tu hivi wameingia. Kwa maisha yenyewe tuliotokea haya unayoyaona.
Na wewe kwanza kuichezea.
Alafu unachezea nafasi kama hiyo. Shoga yangu alipo usibanduke.
Ndio hivyo shoga yangu. Wewe acha tu sasa hivi ndo nishapata bwana lile, sasa hivi naing'ang'ania. Yaani walipemba litajua lenyewe, lirudi litajua mwenyewe, asiporudi atajua mwenyewe. Nishajichokea sasa hivi maisha ya kimaskini maskini. Kila siku ugali dagaa ugali dagaa aka. Sasa hivi mwenzangu nikitoka naye out nakwambia vichipsi vikuku vinini. Ai.